Alamin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumwasalimia na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia tukiwa leo tupo katika siku ya Eid al-Adha, Eid ya kuchinja, tumeonelea ni vizuri tukataka tukazungumza kuhusiana na yale ambayo yaliyokuwa muhimu kabisa kuyatekeleza Muislamu katika siku hii ya leo ya Eid. Eid al-Adha kama inavyofahamika ni Eid ya kuchinja ambayo Waislamu wanakwenda kutekeleza ibada ya Eid, lakini pia mara tu baada ya kurudi kuna sunna ambayo ametuwekea Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sunna ya kuchinja. Sasa tutazungumza umuhimu, yale mambo muhimu ambayo yanayotakiwa siku hii ya leo, yaliyokuwa muhimu ndani ya siku hii ya leo, siku ya Eid. Muislamu anatakiwa atoke mapema kabisa kuelekea sehemu ya ibada ya Eid, na kama utaratibu tuliowekewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, unapotoka kuelekea katika sala ya Eid al-Adha unatakiwa utoke ukiwa umekoga vizuri, umesafisha kinywa vizuri, umevaa mavazi yaliyokuwa mazuri, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha jamil yuhibbul jamal, Allah ni mzuri, anapenda watu wawe smart, wawe wazuri, wamependeza, na wanatoka majumbani mwao wakiwa hawajafungua kinywa, kwa maana hawajakula, hawajakunywa, kwa sababu Idi hii ni Idi ambayo tunatarajia mara baada ya watu kurudi, wakishachinja watakula kile walichokichinja. Lakini tukiangalia upande wa yale ambayo yanayotakiwa yafanyike siku hii ya leo, kwanza kabisa kukithirisha, kuzileta kwa wingi kabisa takbira mara tu baada ya mtu anapotoka nyumbani kwake kuelekea sehemu ya kusali. Takbira ziwepo barabarani, takbira ziwepo majumbani, takbira ziwepo maeneo mbalimbali ambayo Waislamu wanakwenda kutekeleza majukumu yao. Unapokwenda kusali Eid, natakiwa ni sunna utoke kupitia njia fulani, na unaporudi urudi kupitia njia nyingine, kwa maana kwamba ni sunna kubadilisha njia. Na hii falsafa yake na maana yake ni ile kuonesha kwamba Waislamu leo wapo katika jambo la Idi, wapo katika jambo la furaha, mitaa, barabara na maeneo yote Waislamu wamesambaa. Mara baada ya kusali Eid, tunatakiwa sasa tukishasali tuje kuchinja. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yudahi bikabshaini amlahaini aqranaini. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anachinja siku kama hii ya leo ya Eid al-Adha, anachinja kondoo wawili weupe wenye pembe. Hii ina maana kwamba kinachotakiwa ni kutafuta aina ya mnyama aliyekuwa bora, na tumewekewa masharti na ulama na wanachuoni. Miongoni mwa masharti yake, kwanza, salamatuha min aibin yunqisu lahmaha, kwamba mnyama utakayetaka kumchinja awe ameepukika, amesalimika na kila kasoro, ile kasoro ambayo itakayokuwa inapunguza ile thamani ya nyama. Kwa sura hiyo, maana yake hatokubalika mnyama aliyekatwa masikio, hatokubalika mnyama mwenye ulemavu kama vile labda kiguru au kama vile ana tatizo la chongo au ana maradhi. Wanyama wa aina kama hii hawatatosheleza katika kuwachinja. Na Kuchinja, tunatakiwa tuchinje mara tu baada ya kurudi katika ibada ya sala ya Eid, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Bukhari na Imamu Muslim rahimahumullah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba awwalu ma nabda'u bihi fi yaumina hadha, cha mwanzo tunachoanza nacho katika siku yetu hii, an nusallia, kwanza ni kusali Eid. Thumma narji'u, kisha tunarudi majumbani mwetu, fananhara, tunachinja wanyama. Man fa'alahu faqad asaba sunnatana, yule atakayefanya hivyo, atakayechinja mara tu baada ya kuswali sala ya Eid, itakuwa ameipata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waman dhabaha qablu, na yule atakayechinja kabla ya kwenda kuswali Eid, akaamua kwanza achinje kisha aende akaswali sala ya Eid, fa innama huwa lahmun qaddamahu li ahli, hiyo itakuwa ni nyama tu ambayo aliyoitanguliza kwa familia yake. Laisa minan nusuki fi shay'in, itakuwa hakuna katika ile ibada chochote, kwa maana hatopata thawabu na wala hatozingatiwa kwamba yeye amechinja. Kwa hiyo siku hii ya leo ni siku ambayo muhimu sana, ambayo mtu anatakiwa haya ayazingatie, na haya ndiyo ambayo anayotakiwa ayafanye. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo anayotakiwa siku hii ya leo kuyafanya ni kugawa hii nyama, kuwapa wale majirani zako waliokuzunguka, kuwapa watu wenye mahitaji. Kuna watu wenye mahitaji maalumu kama vile walemavu, mayatima, wajane, watu wasiojiweza. Lakini nyingine unaitumia wewe na familia yako. Na tuna siku ya leo ya Eid, siku ya mwezi 11, siku ya mwezi 12, siku ya mwezi 13, ambazo kitaalam zinaitwa ayamu tashriq. Siku zote hizi bado sunna ya kuchinja na kugawa ile nyama kwa watu mbalimbali wenye mahitaji inahitajika. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo muhimu sana kuyafanya siku hii ya leo ya Eid, ambayo tumewekewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam. Mwisho kabisa nimalize kwa kuwahusia Waislamu, lakini pia kuihusia jamii kwa ujumla kwamba siku ya leo ni siku muhimu, ni siku tukufu, ni siku ambayo tunatakiwa tufurahi na tushereheke, lakini furaha yetu iwe na vidhibiti, isiwe furaha tu isiyochunga tamaduni za jamii yetu, zisizochunga tamaduni na utaratibu wa dini ya Kiislamu. Tunatakiwa tufurahi, tushirikiane na watoto wetu, tushirikiane na wale waliokuwa chini yetu. Miongoni mwa hayo, kuwatembelea wagonjwa, kuwatembelea wenye mahitaji, kuwatembelea ndugu, kusameheana. Kwa hiyo wasia wangu kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla kwamba siku hii ya leo ni siku ya furaha, ni siku ya kusameheana, ni siku ya kuendeleza upendo kati ya watu na watu, mapenzi, kukaribishana chakula, kutembeleana, kukaribishana vitu ambavyo vitakavyojenga na kuleta furaha kwa watu wanaoshiriki ibada hii, ibada ya Eid al-Hajj al-Akbar au Eid al-Adha. Kwa haya, kullu amin wa antum bikhair, niwatakieni Eid njema, Eid yenye mafanikio, Eid yenye kheri. Mimi ni ndugu yenu Said Muhammad Said Mnyimaki, imam na khatib wa Masjid Riyadhwa au maarufu msikiti wa kwa Mnyimaki unaopatikana Azimio Kusini, kata ya Azimio, katika wilaya yetu ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam.